Kukatisha wenzio tamaa. Mwenzako amesikia sauti ya Bwana naimba, anasema ukienda kwa nyumba ya ibada leo utakutana na mkono wa Bwana. Akifika anakwambia mpendwa, nasikia kwamba eti leo eti mchungaji anaombea wenye ukimwi, ukimwi unaondoka. Unasema "Hii, ukimwi labda." Sawa. Labda nini? Watu wamejawa na roho ya kukatisha watu tamaa, na ukiona hiyo roho iko ndani yako, ujue bado uko kwenye kifungo. Shetani amekufunga, shetani amekufanya kuwa wewe mateka yake.
Amen.
Ni lazima uchukue nafasi ya kumkaribia Mungu na umjue Mungu zaidi, lakini umtangulize Mungu kuwa wa thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi tuulizane tu, amekuja mtu ana kifua kikuu eh? Ile naita TB eti ana kifua kikuu, ana ukimwi, anamtafuta mchungaji amuombee apone, utamshaurije au utamwambieje? Eh? Ah, unaweza ukamwambia ukimwi unaponyeka kweli?
Ya, lazima nimwambie. Kwa Yesu unaponyeka.
Tuwaulize Jumapili utasikia hii ukimwi hii ukimwi hii, maana wanajua ukimwi ameutafuta yeye mwenyewe, si alijitembeza mwenyewe hii ukimwi hii ukimwi wewe. Wewe mwingine anamkatia mtu mwenzake tamaa, huu ugonjwa mama, kama hospitalini tu inashindikanika. Sidhani hapo inaponega tu malaria, malaria inapona mapema hapa, kasoni inapona mapema hapa. Unajua maana ya tafasiri ya ukimwi? Tafasiri ya ukimwi ni mkusanyiko wa magonjwa yote, ndio tafasiri ya ukimwi. Kisonono anacho, kiswende anacho, kifua kikuu anacho, eh?
Kifua kikuu Vyote.
Yaani magonjwa yote unayojua, Malaria nayo, mwenye ukimwi akosi malaria, akosi kaswende, akosi kisonono, akosi eh?
Na malaria.
Mnaita nini hii? Hii ya nani ya msimu wa maembe hii? Kipindupindu hakosi, maana kila siku anapinduka kwenye dawa, hakosi kipindupindu. Kwa hiyo ni mkusanyiko nini wa magonjwa. Ikiwa Bwana anasema njooni nyote msumbukao na wenye kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Ni mizigo gani anayeweza kupumzisha? Kaswende anaweza, ukimwi anaweza, anakupumzisha. Mateso anaweza, Kila aina ya ugonjwa.
Amina. Amina.
Alafu wewe mwenye ukimwi anakuja, wewe unamkatisha tamaa. Hii, ukimwi kabisa.